Naam, shukran kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom unaelekea katika maeneo ya Nyanza. Wakazi wa Yala na Ugunja wakiwa wa kwanza Jumatano hii kusherehekea Krismasi ya mapema kwa hisani ya Safaricom na kampuni ya Royal Media Services. Mwanahabari wetu Ben Kirui pia yuko katika msafara huo na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja tupashe mengi tu ambayo yanajiri katika msafara huo. Kwako Kirui. Naam, Kirui, kama unanipata tueleze mko wapi kwa sasa na pengine msafara huo.
Naam, Mwanahamisi, kwako nitasema habari za asubuhi, na kwa wakazi wa maeneo ya Nyanza nitasema oyaore ahinya.
Naam.
Naam, tuko katika eneo ya Yala ambapo msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom unaendelea kushika kasi na itakuwa inaelekea katika vituo tofauti tofauti vya Nyanza. Wamekuwa wakituona hewani wanatuuliza ama wanajiuliza tutafika lini katika maeneo yao, na ni kwamba tumefika leo katika maeneo ya Yala tukianza tu siku ya leo kabla tuweze kuendelea mbele katika vituo tofauti, na nitaweza tu kumtambulisha regional lead wa hii area ambaye anaitwa John Mafabi aweze kutuambia na atueleze ratiba ya leo inakaaje na ni zawadi zipi wakazi wapo watakuwa wanatarajia. Tumeona sana kwamba kule maeneo ya Western wamekuwa wakipendelea sana ama wakitamani sana ile zawadi ya kuku. Nataka kujua zawadi za hii maeneo itakuwa ni kama yapi?
Asante sana. Zawadi, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna chakula, yaani tunaweka unga ndani. Unajua ugali ni muhimu hii maeneo hii ya Nyanza, eh? Na tunataka kuendelea kusambaza furaha na tuendelee kufanya hii mambo ndio tuweze kuingiza ile msimu wa Christmas iweze kuingia vizuri.
Naam, lakini kando na pia zawadi tumeona kwamba kumekuwa na uhamasisho, kumekuwa na pia ile kupatiana tu zile tips za biashara kama vile kufungua pochi la biashara ndiposa biashara yako ipanuke na imarike vizuri. Nataka pia ulitaja hilo sana ndio pia wajue kwamba si zawadi tu wanatarajia.
Kweli kweli. But number one, kwanza ni tunasambaza furaha. Tumekuja kupatia wa Kenya tueleze sambaza furaha ndio kila kitu, lakini pia tunawaeleza Wakenya pia ukitaka kutumia biashara, tuko na pochi la biashara ambayo ni ya njia ya M-Pesa, ya? Na ni rahisi sasa kuweza kuingia kwa pochi la biashara, kwa maana kuna wanabiashara wale wadogo ama wakubwa, pochi la biashara inaweza kukusaidia vizuri sana. Na ukiangalia pia kama wewe ni mtu wa tunajaribu kuambia customer wetu hama katululu, hama katululu uweze kuingia smartphone, ndio uweze kufanya kila kitu kutoka kwa smartphone. Hata saa hizi hii interview tunafanya unaweza kuona kutoka kwa njia ya smartphone, unaweza kuingia kwa Citizen Digital TV kwa njia ya smartphone. Hauwezi kufanya hiyo kama uko na katululu. Na tunataka kuambia customers wetu, ingia smartphone ununue bundle ama tunukiwa ama bundle ya data uweze kutumia internet yako.
Asante sana John, bado tutazidi kujumuika na kukongamana katika maeneo tofauti tofauti. Basi hivyo mmesikia, cha msingi ni kwamba uweze kujitokeza, uwe pale, umakinike, ujishindie zawadi mingi, upate kufurahi na Safaricom, usambaziwe furaha yako, na pia vile vile uweze kupata zile bidhaa ambazo watakuwa wanapeana. Kwa hivyo basi tutafika katika vituo tofauti tofauti na tuweze kusambaza hiyo furaha ambayo ni kwa ushirikiano na Royal Media Services ambao pia wanaleta matumbuizo mbalimbali na pia kuwaletea wale watangazaji ambao mmewazoea kwa kuwasikiza tu, muweze kuwaona macho kwa macho, macho kwa macho, ana kwa ana. Kwako studio, Mwanahamisi.